WEKEZA Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hali gani mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, karibu kwenye kipindi chako uweze kufahamu fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini, lakini shughuli mbalimbali zinazoendelea za uwekezaji katika sekta mbalimbali. Mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, leo karibu katika milima ya Upare, lakini pia milima ya Upare iliyounganika na milima ya Usambara. Karibu katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi, wenyewe wanasema home of Black Rhinos. Karibu uweze kujionea fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana katika hifadhi hii ya taifa. Afande, nashukuru sana kuwa nawe kwenye WEKEZA Tanzania.
Asante sana na karibu sana Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi.
Asante. Mkomazi inaonekana ni hifadhi ya kipekee sana. Upekee wake ni upi?
Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ni moja ya hifadhi chache zenye faru weusi. Hawa ni wanyama adimu ambao wengi wao walitoweka katika nchi nyingi za Afrika miaka ya 90 na kutokana na ujangili. Lakini Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ni maeneo machache Tanzania ambayo yanahifadhi wanyama hawa. In fact ziko hifadhi mbili, moja ni Serengeti, lakini ya pili ni Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Kwa hiyo upekee wetu ni uwepo wa faru weusi, lakini pia ni moja ya hifadhi zenye wale wanyama watano tunaita Big Five, kwa maana ya simba, chui, nyati, tembo na huyu faru mweusi sasa. Na faru mweusi ni kivutio kikubwa sana cha watalii, na ndio maana hizi hifadhi zenye Big Five basi zinakuwa na fursa kubwa za kuongeza kuridhika kwa wageni wanaotembelea maeneo haya. Kwa hiyo upekee wetu kabisa huko kwenye faru weusi.
Hata Serengeti faru weusi tunao. Tofauti wa faru weusi wa kule na wa hapa Mkomazi ni nini? Kwa nini faru anawauza sana?
Moja kabisa ni mifumo ya uhifadhi wa wanyama hawa. Serengeti wanyama hawa wameachiwa huru, tunaita free range. Lakini kwenye Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi wanakuwa kwenye uzio, ni fence kubwa ambazo wanyama hawa wapo. Uwepo huo unasababisha utalii wa faru ufanyike vizuri zaidi ukilinganisha na maeneo kama Serengeti, kwa sababu akiwa hapa moja, mgeni ana uhakika wa kuona mnyama huyu kwa 100%, lakini vile vile anaweza kuwaona kwa ukaribu, na kwa kuona kwa ukaribu basi anaweza akajifunza mengi kutokana na aina ya utalii tunaofanya. Kwa hiyo mifumo ya ulinzi wa wanyama hawa au uhifadhi wa wanyama hawa inapelekea eneo hili kuwa na faida zaidi ya Serengeti, kwani wanyama hawa wanaweza kuonekana kwa ukaribu zaidi. Ukiacha faru weusi walioko hapa Hifadhi ya Taifa Mkomazi, hifadhi hii na wale wanyama ambao maeneo mengine wanaonekana kwa nadra. Tuna wanyama kama swala twiga au gerenak, tuna wanyama kama oryx, hawa ni choroa kwa Kiswahili. Hawa hawapatikani maeneo yote, wanapatikana baadhi ya maeneo, lakini hata huko waliko wanaonekana kwa shida. Ila ukiwa Mkomazi unaweza kuona wanyama wao kwa urahisi, lakini pia na makundi makubwa. Lakini pia ukiacha hivyo pia muonekano wa milima na mabonde au tunaita ile landscape inaleta uzuri mzuri kwa watalii wanaokuja hapa. Na kutokana na hivyo vivutio inakuwepo ile fursa ya kuwa na mazao mbalimbali ya utalii kama utalii wa faru, utalii wa kutembea kwa miguu na utalii wa kuona wanyama wengine pia kama mbwa mwitu.
Kabla tujaenda kwenye uwekezaji, kwa sababu miongoni mwa kitu ambacho mnajinadi sana kwamba mna fursa nyingi za uwekezaji, kwa sababu mnaamini bado mnaendelea kukua tangu muwe hifadhi ya taifa 2008. Maendeleo yakoje afande? Lakini mbali na hivyo, ningependa sana kufahamu kitakwimu kwa hapa Mkomazi, ongezeko la watalii imeongezeka kwa kiasi gani kutokana na filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kimsingi mabadiliko ya utalii Mkomazi yamekuwa makubwa ndani ya miaka 3 iliyopita. Na hapa tulipo ni kwenye lango la kuingilia Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi, linaitwa lango la Zange. Hii ni miundombinu ambayo imeboreshwa kupitia fedha za Uviko. Tumeweza kujenga malango matatu, moja likiwa hili na mengine mawili upande wa Mwanga na Kamakota. Lakini pia tuliweza kuboresha barabara mbalimbali za utalii na maeneo mbalimbali ya utalii ndani ya hifadhi. Sasa uboreshaji wa hii miundombinu pamoja na ile filamu ya Kitanzania ya Tanzania The Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa mwongoza watalii namba moja, imeweza kuleta mabadiliko makubwa. Imepelekea ongezeko la wageni kutoka 3,300 kwenye mwaka wa 2019-20 ikaenda 6,000 na mwaka jana wa fedha tuliweza kuwa na wageni 7,920.
Na mwaka huu wa 2022 2023 katika robo ya kwanza tumeweza kupata almost wageni 4,000. Hii inaonyesha moja, idadi ya watalii nchini imeongezeka na wengi wanakuja hifadhini kwetu, lakini maboresho ya miundombinu hii hasa malango, barabara, viwanja vya ndege. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli sisi kama Mkomazi imetutendea haki, kwa sababu kupitia ile filamu lakini na fedha za Uviko tumeweza kusababisha mabadiliko makubwa ndani ya hifadhi yaliyopelekea ongezeko kubwa la idadi ya wageni ambao wanatembelea kwa sasa hivi.
Afande, twende sasa. Unasema una ongezeko la watalii, umeboresha mazingira, una nini cha kuwekeza? Sekta binafsi ije iwekeze nini?
Kwanza kabisa ongezeko hili kubwa la wageni ambalo tumekuwa tukipata halipati sehemu za malazi ya kutosha. Bado uhitaji wa vitanda kwa ajili ya watalii ndani ya hifadhi na nje ya hifadhi vinahitajika. Kwa hiyo ziko fursa za kuwekeza ndani ya hifadhi, lakini kwa mji wa Same ambao uko jirani na hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Sasa hivi tuna maeneo manne ya uwekezaji ndani ya hifadhi. Matatu yamewekezwa na makampuni binafsi. Moja inaitwa Mkomazi Wilderness Retreat, wako eneo la Dindira. Nyingine wanaitwa Mkomazi View Camp, wako eneo la Watershed. Lakini wengine wanaitwa ni Babu's Camp, wako eneo la Babu's kama wanaelekea mradi wa Faru Mbula. Hizi lodge PTC tatu zimeweza kutoa fursa ya uwekezaji ambapo zaidi ya wageni 60-70 wanaweza wakapata fursa ya malazi. Lakini pia tuna facility ambayo inaendeshwa na hifadhi inaitwa Mkomazi Cottages. Hii nayo inachukua watu wageni 20 na nyingi zimekuwa zikijaa wakati mwingi, jambo linalopelekea uhitaji wa vitanda zaidi. Kama hifadhi tumeainisha maeneo 13 ya uwekezaji tofauti na haya yaliyopo.
Tofauti na haya matatu ambayo yapo.
Na kwenye haya maeneo 13 mawili ni maeneo ya lodge. Moja wanaita eneo la Kamakota lililoko upande wa mashariki na kwingine ni eneo la Ndea lililoko upande wa magharibi. Lodge mara nyingi zinachukua vitanda kuanzia 51 mpaka 150. Kwa hiyo tukiweza kujenga hizi lodge mbili tutakuza idadi ya vitanda kwa ajili ya mahitaji ya wageni ndani ya hifadhi. Lakini tuna maeneo mengine ya makambi ya kudumu, tunaita permanent tented camps. Maeneo 11 yaliyobaki ni kwa ajili ya PTC. Haya yako sehemu mbalimbali ndani ya hifadhi. Tunaamini kwamba wadau mbalimbali wanaweza wakawekeza wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi wanaweza kuja kutumia hizo fursa za uwekezaji katika maeneo tuliyoainisha. Na kwa kufanya hivyo mara nyingi PTC inakuwa na vitanda chini ya 50. Kwa hiyo wakiwekeza idadi kadhaa ya wageni, tunaamini idadi ya wageni wanaokuja Mkomazi itaongezeka, na vile vile pato kwa serikali litaongezeka na wataendelea kuchangia uchumi. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo tuko nazo. Tuna maeneo 13, mawili ni ya lodge, 11 ni ya permanent tented camps, na nje ya hifadhi vile vile ziko fursa mbalimbali. Kuna wageni wanataka kulala nje, kwa hiyo pia mtu anaweza aka opt kuwekeza ndani ya hifadhi au anaweza akawekeza nje ya hifadhi. Lakini naamini wakikaa ndani na wakikaa nje, mwisho wa siku wageni wote wale watahitajika kuja ndani ya hifadhi kuona vivutio tulivyo navyo.
Afande Moirana, umesema umeainisha maeneo 13 kwa ajili ya uwekezaji wa malazi ndani ya hifadhi hii ya Mkomazi.
Yep. Mkomazi.
Hayo maeneo 13 hakuna hata moja ambayo limeshachukuliwa, ndio waanze kuomba au kuna ambayo tayari yameshachukuliwa?
Katika maeneo 13 tuna maeneo mawili ambayo tayari watu wameshaomba na walikuwa katika hatua mbalimbali za kuweza kuwekeza. Kwa hiyo kimsingi yako kwenye 11 ambayo hayo hayajaombwa kabisa. Kwa hiyo watu wana hiyo fursa ya kuja kuomba ili waweze kuwekeza kwenye maeneo hayo.
Napenda mwekezaji aelewe. Katika hayo 11 ambayo hayajaombwa kabisa, ni kwenye zile permanent mbili umesema au ni zile tu?
Kwenye hayo 11 yaliyobaki ina maana 9 ni ya permanent tented camps. Alafu mawili ni ya lodge, ambayo ya lodge ni Kamakota na Ndea. Lakini yale 9 yapo kwa ajili ya permanent tented camps na yako maeneo tofauti tofauti ndani ya hifadhi. Kwa hiyo ndani ya yote mwekezaji yote anaweza kuja kuomba aweze kuwekeza ndani ya hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Tusalie hapo hapo kwenye malazi kwa sababu ndio inaonekana ni fursa kubwa zaidi kwenye kuwekeza kwenye hifadhi zetu hizi.
Yeah.
Kwa hapa Mkomazi wanakufikieje na ni kwa rahisi kiasi gani kwa ajili ya wao kuleta maombi yao na kuweza kupata sehemu za kuwekeza?
Mkomazi ni moja ya hifadhi ambazo zinafikika kwa urahisi. Ukitokea Arusha mjini ni takriban kilomita 200, ukitokea Moshi takriban kilomita 120, lakini tuko jirani kabisa na barabara ya Dar es Salaam Arusha Highway ambapo ni kilomita 8 kutoka mji mdogo wa Same. Kwa hiyo wageni wanaweza kuja kwa urahisi na mtu yote anataka kutembelea hifadhi anaweza kuja kwa urahisi. Kwanza kabisa, kutokana na kukua kwa teknolojia, wanaoomba hizi sites wanaweza wakatuma barua pepe kwenye email za shirika au Mkomazi. Lakini vile vile wanaweza wakapeleka maombi makao makuu ya shirika au wakaleta hifadhini. Na baada ya hapo maombi yao yatapokelewa na michakato ya ndani itaanza namna sahihi ya kuwapa hizo sites. Ila ukiacha hizi barabara ambazo wageni wanaweza kuja nazo, kupitia fedha za Uviko tumeweza kuboresha viwanja viwili vya ndege. Moja ni uwanja wa Mkomazi Airstrip ambao uko katikati ya hifadhi, lakini pia tuna uwanja mwingine wa Kisima. Huu uwanja wa Kisima uko jirani na mradi mkubwa wa Faru. Kwa hiyo viwanja hivi vinaweza kutumika kwa ajili ya kuleta watalii ndani ya hifadhi na waweze kuona vivutio vyetu kwa urahisi. Kwa hiyo kimsingi ni hifadhi ambayo inafikika kiurahisi na karibia kipindi chote cha mwaka wageni wanaweza wakatembelea hifadhi pasipokuwa na changamoto kubwa.
Tumezungumzia sana malazi na kweli ndiko ambako fursa kubwa ipo, lakini wanapenda pia fursa mtambuka. Mbali na fursa ya kuwekeza kwenye malazi, ni fursa zipi nyingine ambazo zipo kwenye uwekezaji?
Kwanza kabisa kwa ndani ya hifadhi kuna baadhi ya huduma kama zip lines pamoja na utalii wa kutumia balloon unaweza ukafanyika upande ule wa mashariki au kwenye milima ile ambapo huduma hizi zinaweza kufanyika kwa urahisi. Lakini lingine kubwa kabisa ni kwamba katika mji wa Same kuna wageni wengi ambao wamekuwa wakija na treni usiku au wanakuja na mabasi. Wale wanahitaji kuja kutembelea hifadhi. Sasa eneo hili kimsingi bado halina wawekezaji wengi wa makampuni yale ya utalii. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa Watanzania kuanzisha makampuni ya utalii katika mji wa Same yatakayoweza kuhudumia wageni wengi wanaokuja hifadhi ya taifa ya Mkomazi ama wale wanaoenda maeneo mengine sasa kama Chome ambayo yanasimamiwa na taasisi za TFS. Kwa hiyo yote ni fursa kwa wananchi kuwekeza ya makampuni yanaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika kufanikisha ujaji wa wageni na kutembelea hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Afande, kabla sijaagana na wewe, ili niwaoneshe wawekeza Tanzania site hizo ambazo ni za uwekezaji zilizopo ndani ya hifadhi ya Mkomazi. Kuna mwekezaji mwingine atapenda aje aangalie hifadhi ya Mkomazi, alafu aangalie fursa ya uwekezaji ambayo itamfaa yeye, tofauti na nyie ambazo mnaziona. Hivi mlango huo hupo?
Huo mlango upo. Kimsingi mwekezaji anaweza kuja na wazo lake, akaja tukakaa chini akatueleza wazo lile, tutaliangalia vizuri na tukiona kwamba halina athari zozote kwenye mazingira na uhifadhi kiujumla, basi tutaona namna sahihi ya kuweza kumshauri na hatimaye wazo lake liweze kufanyiwa kazi na aweze kuwekeza katika kitu ambacho yeye mwenyewe amekipenda. Napenda kuambia kwamba Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ni moja ya hifadhi changa ambazo zimekuwa kwa kasi. Ndani ya miaka mitatu ukiangalia idadi ya wageni inavyopanda, basi inakuonyesha kwamba hapa kuna kitu tofauti na maeneo mengine, na inaonyesha kwamba fursa zipo nyingi, hasa eneo la malazi na maeneo mengine. Nipende kuwaasa tu kwamba watumie fursa hizi za uwekezaji zilizopo kuja kuwekeza nasi, kwani uhitaji wa malazi ndani na nje ya hifadhi ni mkubwa, pamoja na huduma nyingine nyingi ambazo zinaendana na utalii. Kwa hiyo nipende kusema fursa ni nyingi kama ambavyo mabadiliko ya hifadhi yanaonekana, uwekezaji ambao serikali imewekeza hapa ni mkubwa, kwa hiyo fursa ni nyingi sana. Nipende kuwakaribisha wananchi wote wa ndani na wa nje kuja kuwekeza katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Emmanuel Moirana ambaye ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya Mkomazi, akitueleza fursa za uwekezaji zinazopatikana katika hifadhi hii ya taifa, na ni matumaini yangu umezifahamu kwa undani na umeona fursa ambazo zipo katika sekta hii ya utalii. Ndio lengo la Wekeza Tanzania. Huwa kama kawaida yetu tunakupeleka site. Twende site ukajionee hizo site 13 tunazoambiwa zinaonekana vipi na ni kwa kivipi wewe unaweza ukawekeza, lakini pia unaweza ukawekeza kwa kuwezeshwa na benki yako ya kizalendo, nayo Ni Azania Bank. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kama ilivyo ada, sasa nimekuleta site ili uweze kujionea kwa macho Hifadhi ya Taifa Mkomazi, wanavyosema wana maeneo mengi kwa ajili ya uwekezaji wa malazi, ni maeneo ya aina gani? Happy habari ya Mkomazi, na naona maeneo yapo karibu kabisa na milima huko.
Nzuri sana. Karibuni.
Asante. Naona mna maeneo yenu kidogo yana utofauti. Nini kinafanya huo tofauti?
Hifadhi Taifa ya Mkomazi ni hifadhi yenye mandhari ya kipekee kabisa ukitofautisha na maeneo mengine yoyote yaliyohifadhiwa. Hapa kutoka ukiingia katika lango la hifadhi utaweza kujionea mandhari, jinsi milima iliyokuwepo ndani ya hifadhi kama ambavyo tunaona, lakini pia uoto wa asili na mazingira kwa ujumla. Na hii ni kivutio kikubwa ambacho kinawafanya watalii wengi kupenda kutembelea Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Kwa mfano hapa ambako tupo ni eneo ambalo tunaliuza kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo tunawahamasisha wawekezaji kuja kutembelea Hifadhi Taifa ya Mkomazi, na hii ni eneo tu mojawapo, lakini yako maeneo mengi ambayo wanaweza kuwekeza kwa maana ya ujenzi wa maeneo ya mahema ya kudumu, lakini pia wanaweza kujenga lodges kwa ajili ya kulaza wageni. Sasa maeneo haya yanategemea maeneo ya kudumu ya mahema ni vitanda kuanzia kimoja hadi vitanda 50. Lakini baada ya hapo ikizidi vitanda kuanzia 51 hadi 150 ni maeneo ya lodges. Na hii inatoa fursa kubwa kwa wawekezaji kuja Hifadhi Taifa Mkomazi kuwekeza, kwa maana kwa kipindi hiki idadi ya watalii ambao wanatembelea Hifadhi Taifa ya Mkomazi imeongezeka kwa sababu kubwa ya uwepo wa wanyama jamii ya faru. Unaweza ukatembelea hifadhi zingine za taifa, ukaenda maeneo mengine ambayo yamehifadhiwa, ukaweza kuwaona faru. Lakini hapa sisi tunakuhakikishia kuona faru kwa asilimia 99, lakini sio kuona tu, bali kuona kwa ukaribu.
Kwa mfano kwenye eneo hili tulilosimama, hebu tuambie jina lake linaitwaje? Kuna kipi watakiona hapa? Umbali wake ukoje na mambo mengine kama hayo kwa mwekezaji?
Kwa mwekezaji hii ni eneo zuri sana. Ile eneo linaitwa Ngurunga. Hii milima hapa ndio milima ya Ngurunga. Kwa hiyo eneo limeitwa kulingana na uwepo wa milima katika eneo hili. Hili eneo ni zuri sana. Kwanza nyakati za jioni utapata nafasi ya kuona sunset. Lakini milima mbalimbali ambayo iko pembezoni, mgeni akikaa akipata view nzuri, anapata view nzuri ya kuburudika na kufurahia eneo hili. Lakini uwepo wa wanyama, ile eneo linatembelewa na wanyama wengi wa aina mbalimbali, na hicho ni kitu kikubwa ambacho kinavutia wageni kuja Hifadhi ya Taifa Mkomazi. Lakini hifadhi imeweza kutengeneza network ya barabara kuweza kufika katika eneo hili ili mwekezaji asikwame kwenye kitu chochote. Lakini pia tunatoa ushirikiano kwa mwekezaji kuhakikisha hakwami wakati wa ile process nzima ya kutafuta ile eneo na kuhakikisha analipata na hata kuweza kipindi chote cha uwekezaji na hata wakati wa kuoperate. Eneo hili ni rafiki kwa maana ya lipo umbali wa kama kilomita 17 kutoka kwenye lango la Zange ambalo lina umbali wa kilomita 8 kutoka mji wa Same. Kwa hiyo kama mwekezaji atahitaji mahitaji mbalimbali kwa ajili ya wageni wake kwa maana ya chakula, lakini mahitaji mengine yoyote atayapata katika mji wa Same ambao upo umbali wa kilomita 8. Lakini kutoka kwenye lango hadi katika eneo la uwekezaji ni umbali wa kilomita 17 na barabara zote zimetengenezwa vizuri kuhakikisha mwekezaji anaweza kuwahudumia wageni wake kwa urahisi. Lakini sambamba na hiyo, hapa tuko umbali wa kilomita 5 kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Mkomazi. Uboreshaji wote wa Hifadhi Taifa ya Mkomazi umewezeshwa hasa kwenye eneo la malango, viwanja vya ndege, Ambavyo katika hifadhi ya taifa Mkomazi tuna viwanja vya ndege viwili. Kwa hiyo sisi kama hifadhi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya uwezeshwaji huo ambayo umeifanya Mkomazi ipendeze na kuweza kutoa huduma zile ambazo tunajivunia. Tunasema tuna cheti cha kimataifa, tunatoa huduma kwa kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo mgeni kweli akifika katika hifadhi ya taifa Mkomazi anaweza kujionea. Lakini sio hiyo tu, ukiangalia katika hii miaka ya mapambano ya Uviko tumeweza kulikuwa kuna filamu ambayo imeongozwa na guide ambaye tunasema ndio alikuwa guide kiongozi ambaye ni Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutangaza uhifadhi au kutangaza utalii. Na hiyo sisi kama hifadhi taifa Mkomazi tumeona ile impact ya ongezeko kubwa la wageni katika kipindi cha huu muda mfupi ambao toka filamu imezinduliwa na kuonyeshwa sehemu mbalimbali duniani. Na sisi tumepata wageni wengi kama ambavyo nimekuambia, tunapata wageni kutoka Amerika na huko pia ni maeneo ambalo filamu ilizinduliwa na kuonyeshwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaona ile impact ya kazi ambayo zilifanyika kwa kipindi hicho katika hifadhi yetu. Bado hadi sasa wageni wanaendelea kuja na kutembelea hifadhi hii. Na ukiangalia takwimu utaweza kuona kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa tunapata wageni takriban wageni 2000, 2500, tufike wageni 3000. Lakini toka miradi ya faru kufunguliwa, lakini pia kuboreshaji wa hifadhi kwa maana ya miundombinu kufika kwenye vivutio mbalimbali, lakini kitu kikubwa pia filamu ambavyo imeonyeshwa, basi wageni wameendelea kuja. Sasa hivi wageni wamezidi karibia mara tatu kwa kipindi cha miaka miwili. Kwanza kuona kwamba ni hifadhi ambayo inakuwa. Kwa hiyo
Na inayo uhitaji wa wawekezaji. Na unawaambiaje wawekezaji?
na inayo uhitaji wa wawekezaji. Mimi kwa kweli napenda kuhamasisha wawekezaji. Wanaweza yani wasiangalie tu maeneo ambayo tayari yameendelea. Kumbe kuna maeneo mengine ambayo ni adimu, na akileta wageni wake katika eneo hili au akiwekeza, basi atarajie kufanya biashara kubwa katika hifadhi taifa Mkomazi, kwa sababu wageni ni wengi na hawana maeneo ya kulala. Wageni wengi tunaopata kama wanaotoka Amerika au Germany au wapi, wanataka huduma zile kubwa, luxuries, ambayo kwenye hifadhi hazipo. Ziko currently kwa kipindi hiki tuna wawekezaji watatu ambao wanafanya vizuri, wanapata wageni ambao wanalala katika maeneo, lakini hayatoshelezi. Kwa hiyo fursa ipo, waweze kuja ndani ya hifadhi, tutawatembeza kwenye maeneo mbalimbali ambayo tumeyatenga kwa ajili ya uwekezaji, na sisi tunawaahidi tutashirikiana nao kuhakikisha wageni wanaokuja wanaendelea kuwepo ndani ya hifadhi zaidi ya usiku mmoja au miwili, lakini basi wawe wageni ambao wanapata huduma wa kiwango kile ambacho wanakitarajia na waweze kuwa wageni wanaojirudia mara kwa mara. Wawekezaji watapata faida, hifadhi itapata faida, nchi itapata faida, lakini pia jamii ambayo inatuzunguka zitapata faida.
Azania Benki imetuwezesha sisi tufike maeneo kama haya, mtazamaji, ili tukuambie kwamba wao wana mtaji wa kuwezesha wewe uje uwekeze kwenye hifadhi zako za taifa, ufaidike kama mwekezaji, ulete ajira, lakini mbali ya hapo, ili kuendelea kukuza uchumi wetu. Tukiwa hapa Mkomazi, kuna mwekezaji ambaye yeye amewekeza kwenye malazi na ni kwenye zile permanent tent camp, inaitwa Mkomazi Wilderness Retreat. Na hapa ninaye meneja wa kempu hii, Savannah Miles. Savannah, we are happy to have you in Wekeza Tanzania.
Asante sana.
Nashukuru sana. It's just almost 1 year you have been in Tanzania investing at Mkomazi.
Ndio.
You must know some Swahili. Explain a little bit about Mkomazi by using Swahili language.
Swahili.
Yes.
Mimi ninajua Swahili kidogo. Mkomazi National Park ni safi sana. The nyama in Mkomazi is really, really special. The landscape is something that's just incredible. And although a lot of people don't know much about Mkomazi, everyone who I've met who's come has been so impressed by this national park. The wildlife, the landscapes, the way TANAPA run with the rhinos, it's really something special.
Okay, let us not now talk about investment.
Okay.
It's almost 1 year since you have invested your camp here.
Yeah.
Give us your experience.
Yeah. Well, it's not me. I'm just the camp manager.
Yeah, yes.
But my partner, his family are the ones who did the investment. Mkomazi was a national park that was really special to their family. They've been coming here for almost 20 years, camping in the special campsites, and And they fell in love with Mkomazi, and that's why it was really important for them, even though that they're not into hospitality, to try and invest and support Mkomazi and also show off the national park that they love and think is special. So it was a lot of hard work. They started just before COVID, so that was really scary. But I guess they had faith in this special place, and as any investor knows, if you believe in something, then that's kind of enough. And so, yeah, they built it. It took them 2 years to build the camp, and then they opened last year.
As a manager, how is it going?
Good. It's been challenging. Again, a national park that people don't know, like Serengeti, you also have to market the national park and your camp. We have a lot of wageni who come and then they say, "Ah, my friends are coming next week," or "I'm telling them to come." So Mkomazi is special and everyone should come before it gets too busy.
Okay.
So it's nice to see people investing in a national park, and it's nice to see what TANAPA can do with that investment as well. So I would fully encourage, yeah, definitely, whatever national park, Mkomazi or the other ones, people should really pay attention because there's a lot of opportunity here.
Asante sana Savana. Wakati mwingine wawekezaji wanaogopa sana kuja maeneo kama hayo kwa sababu wanaamini kwamba sheria za masuala ya mazingira ni ngumu sana. Kipi ambacho wanatakiwa wazingatie zaidi?
Kwanza kabisa ningependa kwanza kuwatoa hofu kwamba wawekezaji wasiwe na hofu kabisa kuhusu swala la mazingira na uwekezaji. Na katika taratibu zetu za uwekezaji, kwa upande wa mazingira ni rafiki sana, ndio, ni rafiki sana na pia lazima tupitie hizi taratibu ili tuhakikishe kwamba ule uwekezaji hautakuwa na athari kubwa kwenye mazingira. Haya maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji yaliandaliwa kwa mfumo shirikishi kwa kupitia uandaaji wa mpango kabambe wa hifadhi. Huu mpango huu kabambe wa hifadhi ndio unatuonyesha sasa ni nini kinachofanyika na ni wapi, kama ni maeneo ya uwekezaji ni wapi. Kwa hiyo yameonyeshwa katika mpango huu. Baada ya kukamilisha hatua za ujenzi sasa, wakati mwekezaji anakuja anaanza kutoa huduma. Hifadhi, sisi kama hifadhi tunashirikiana sasa na ule mwekezaji kwa kuhakikisha sasa zile shughuli zake anazoendeleza pale sasa, zile huduma anazotoa pale zitakuwa hazina athari kwenye mazingira.
Sawa sawa, kwa hiyo na mazingira nayo yamezingatiwa.
Mazingira nayo yamezingatiwa.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, asante sana kwa kutazama WEKEZA Tanzania hii leo kutoka katika Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi. Mimi ni Vumilia Mwasha, mtangazaji wako, lakini yote haya, masuala ya picha na kadhalika yamewezeshwa na mwongozaji wa WEKEZA Tanzania wakati wote, Neligwa Mugittu. Tushukuru sana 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 Azania Bank. Asante sana wewe mtazamaji pamoja na mdau mkubwa wa WEKEZA Tanzania. Mpaka wakati mwingine, sisi tunakupa uhakika wa kukutana site.
WEKEZA Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.